Auntie amekupigia simu? Yaani ni kuna nilipata accident. Ah, si accident mbaya, ni uncle alikuwa anapita na kuni kwenda nje na mimi nilikuwa natoka. Eh, tukapatana kwa mlango akanigwaruza kwa kitovu. Eh, nimevimba, nimeambiwa natakana niende operation Nairobi. Eh, nitolewe, kuna uchafu mwingine iliingia kwa hiyo kidonda ndani, mahali niligwara na kuni. Hapana mama, aki usikuje. Hiyo pesa yenye unatumia transport ni nini nitumie niende hospitali. Eh, ni kitu ya wiki moja. Sasa fanya hivi. Unajua ile shule yenye nasoma mwalimu ni mkali, ni principal. Eh, pigia principal niombee nafasi. Eh, umwambie ni mimi ni mgonjwa. Hapana, usiambie daddy, unajua daddy ako na high blood pressure. Eh, si unakumbuka ako na high blood pressure mpaka ugonjwa ya chumvi ako nayo. Sawa, nini nitakuja mum we. Hii kitu ni mwezi moja nani uncle alipigia daktari. Eh, after kutolewa hiyo uchafu ndani, alafu nikae mwezi moja na nusu. Eh, hata uncle aliniambia tu usijali, yeye ndiye atalipa nini school fees. Eh, ya form 4 yonsi nere ocha goakana, ni yeye atalipa juu yeye ndiye alifanya accident. Yeye ndiye alinigwara kuni. Eh, hata walisema watakutumia pesa ya sukari ukwekwe usikuwe na wasiwasi. Eh, si kitu mbaya sana, ni kidonda tu ilivimba kwa kitovu. Esegi kwende. Eh. Sawa mum, naki more nka iga mko aje? Ah, mi wacha ning'ang'ane na hii shida nione kama basi chianga nkwanora chiango. Eh, uncle aliniambia nimwanulie nguo, wako kazi. Wanatafuta pesa, si pesa mingi natakiwa ni waliambiwa 7,000. Sawa. Asante, rende uniombee ruhusa shule. Nikiendelea kupona pona kia nini. Sawa, asante mum. Naki eki ngwancherete, mimi nakupenda mum. Mimi nikikwambia kitu wewe unakubali. Nikikwambia kitu wewe tunaingiana na wewe. Si daddy. Daddy unajua yeye ni mshenzi, usimwambie. Sawa, na wacha nianue nguo hizi za uncle. Eh, yeye ndiye atanisimamishia mpaka nini kila kitu. Sawa.